Asante, naitwa Amos Nungu, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Kwa siku tatu tulikuwa na vijana wa kike ambao wana mawazo au sema kampuni changa startup kwa ajili ya kutatua, kuja na suluhisho kutatua changamoto kwa jamii zetu. Kwa hiyo wana makampuni ambayo wanakusudia kuja na masuluhisho ya kiteknolojia. Kwa hiyo tulianza kwa kuwafanyia mafunzo kwa siku tatu mfululizo, kwa maana ya kwa mentor. Lakini leo ilikuwa ndo siku ya mwisho, kwa hiyo tukaalika majaji kwa ajili ya kuja angalau kupitia yale mawazo yao. Kwa hiyo tulikuwa na vijana 21, katika hao tulikuwa na tumetenga milioni 50 kushirikiana na wadau wetu wa Funguo. Milioni 50 tunatoa milioni 10 kwa kila wazo ambalo limepita. Kwa hiyo milioni 10 kwa vijana watano, milioni 50. Kwa hiyo leo ilikuwa ndo kilele kama ulivyoona, tumetoa hiyo hundi ya milioni 50 kwa ajili ya vijana hao. Lakini kikubwa zaidi ni kuangalia kwamba kwenye soko kuna makampuni mengi ambayo ni ya wanaume, ni ya kina baba. Kwa hiyo msingi ilikuwa ni kwamba vijana wake pia wanaweza wakipewa fursa. Sasa ukiwashindanisha, tunaposhindanisha kwa ujumla huwa hatubagui, lakini tuna programu maalum ambayo tunaita ni Buni Divas, kusudi itumike kutoa chachu, kuhamasisha akina dada wajue kwamba kumbe wanaweza. Kwa hiyo hawa tunawaona hapa pia ni kama mabalozi kwa wadada wengine, kwa maana ya kwamba serikali pia inatambua mchango wao, inatambua uwezo wao, na inatambua kwamba wana mazingira sometimes yako tofauti na mazingira ya wavulana. Kwa hiyo tuwashindanishe wenyewe kwa wenyewe kusudi tupate wale ambao ni wazuri zaidi, wazidi kwa mabalozi kwa vijana wengine wa kike. Kwa hiyo ndio ulikuwa msingi. Kwa hiyo baada ya kuwapa milioni 10 za kila mmoja, then tutaendelea kuwa nao kwa maana kuwafuatilia, kwa mentor, kusudi tuhakikishe kama kampuni yao yanaweza kufika sokoni na kuwa makubwa, kusudi waendelee kuwa mabalozi, lakini kubwa zaidi wawe sehemu ya kutoa ajira, kwa sababu tunategemea makampuni kwamba watajiajiri wenyewe, watatoa huduma kwa jamii, lakini pia wataajiri vijana wenzao, Watanzania wenzao. Hilo ndo kubwa, na baada ya hapo watachangia uchumi, kwa sababu kama wakifanya kazi watapata fedha. Nitoe mfano mwepesi kwamba kwa kijana mmoja Magira ambaye tulimpika tokea hapa COSTECH, sasa hivi anafanya kazi DRC Congo na ana kampuni Dubai. Kwa hiyo ina maana kwamba hata zile fedha za kigeni anaingiza nchini. Kwa tegemea na hawa pia wao waende huko huko. Hayo ndio matumaini yetu kwao.
Naitwa Margarita Mayega na nafuraha sana kuwa sehemu ya gawio hili. Kikubwa nilichokipata kwenye ushindi huu ni kwamba tujitume, tufikirie, tuumize kichwa. Kuna fursa nyingi sana hasa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanitazama, labda neno moja tu la kukuambia ni kwamba fursa zipo, umiza kichwa, lakini pia jiweke sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Hivyo tu. Maana kubwa kwanza ni tuseme kura ya imani ni kwamba wameamini kwa kile ambacho sisi tunaweza kufanya, na kwenu nyinyi inaweza ikawa na maana kwamba mnaweza pia, yani hivyo kwamba mnaweza. Hii jambo sio halijaandikwa kwamba la watu wa aina fulani. Hata mimi niko tu kama nyinyi, sina cha zaidi zaidi ya kwamba nilikaa chini nikafikiria sana. Kwa hiyo nawashauri na nyinyi mkae chini mfikirie sana, ili hata kama una wazo ukija kulileta kwa watu inakuwa ni kitu ambacho umekipanga, sio tunakupa kwa sababu tu tumekupa, hapana. Yaani umekipanga na ukielezea kinakuwa kina maana. Hivyo.
Naitwa Christina Charles, ni co-founder wa BioNutra Company, inashughulika na mambo ya nutrition, iko Arusha Summit Center. Mimi kama mwanamke kwa siku hizi, wiki nzima hii tumekuwa hapa, kwa kweli nimefurahi kwa mafundisho tuliyoyapata. Mafunzo haya yametujenga, sio kwa sababu tu labda tumekuwa washindi, lakini pia kwa kushiriki tumejengewa uwezo zaidi. Kwa kufanikiwa kufikia hapa, kwa kweli inahitaji kujitia nguvu na kujitia moyo, kwa sababu changamoto ni nyingi hapa na pale, ukiwa mwanamke na majukumu ya familia. Kwa hiyo inahitaji uwe na passion katika kazi unayoifanya.
Kwa hiyo wanawake wenzangu wengine huko na wasichana wa kike wajitahidi, wasikatishwe tamaa na mtu wakaona labda kitu wanachokifanya ni kigumu au ni kigeni, watu wanaweza wasikuelewe au ukapata changamoto au na majukumu kama hivyo nimesema ya kifamilia, mtu asikate tamaa. Tumepata ma mentors wanaweza kukusaidia kwamba nina changamoto hii na nina jukumu hii, nawezaje kuendelea na biashara yangu, watatusaidia. Kwa ushindi pia huu nimefurahi kwa sababu utatusaidia kwenye kampuni yetu. Tulikuwa na shida ya mtu wa kufanya marketing. Kwa hiyo kwa hii pesa ambayo tumeipata itatusaidia kupata mtu au kupatana na kampuni ambayo inaweza kufanya marketing vizuri ili tuweze kuwafikia watu wengi sokoni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.